العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Tukiendelea na tafsiri yetu ya Qur'an tukiwa katika Surat Luqman aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea wale wapinzani wa wahi, wapinzani wa Qur'ani walivyokuja na mikakati ya kuzuia watu wasisikize Qur'ani, kupata hidaya na kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wapotoke waendelee katika upotevu waliokuwa nao. Akatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hawa, wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yashtari lahu alhadithi, wenye kununua maneno yenye pumbao ndani yake, lengo liyudhilla an sabilillahi, ili apoteze watu wapondoke katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bighairi ilmin, bila ya kujua hatari ya tendo lake ambalo kwamba analolifanya. Wayattakhidhaha huzwa, na yuwajaalia jambo lake hili ambalo kwamba analolifanya ni kama la mchezo, la dhihaka tu, kupambana na mwenzake, hakuwa serious kuwa hili jambo lina hatari. Basi ulaika lahum adhabu muhin, watu kama hao watambue watakuwa na adhabu yenye kuwatweza, adhabu yenye kuwadhalilisha. Na aya kama hii, kama tulivyotangulia kusema, ni moja katika zile aya tatu ambazo ulama wanazitumia kuelezea hukumu ya nyimbo. Hukumu ya nyimbo. Na tutatafsiri mwanzo hizi aya kisha tuingie katika kueleza hukumu ya nyimbo. Kwa hiyo hapa twaona ya kuwa huyu mtu mwanzo yuwanunua lahu alhadith, anachokinunua ni mapumbao ya maneno, maneno yenye kupumbaza watu. Ulama wa tafsir wakasema ya kuwa hilo lilikuwa kwa namna mbili. Ya kwanza, alikuwa akileta vitabu kutoka nje ya historia za watu, ili watu badala ya kusikiza Qur'ani wawe watasikiza historia zinazosomwa kwenye vitabu wapumbae. Ndio lahu alhadith, maneno ya kupumbaza. Wengine wanasema vile vile ilikuwa watu wakileta waimbaji, wanawake waimbaji mahodari wakiletwa Makka, mtu akionekana ameanza kwenda kusikiza Qur'ani, akiambiwa la, nenda kuna mwimbaji kule, bila shaka mtu ambaye kwamba hajapata imani ataona kwenda kusikiza mwimbaji ni kupumbaa zaidi kuliko kwenda kusikiza Qur'ani. Kwa hiyo yote haya ni mapumbao, iwe ni nyimbo kutoka kwa mwanamke au ni hadithi na historia za watu wa zamani kulingana na vitabu ziloletwa. Kwa hiyo vitabu na mwanadamu, mwanadamu ni mwimbaji, yote mawili yametumika kwa ajili ya kuwazuia watu wasisikize Qur'ani. Tena kwa mapesa, yasema yashtari, yuanunua huyu mwanamke kwalipwa mapesa. Hizi vitabu kununuliwa visafirishwe ni mapesa, na huku Qur'ani Imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna aloambiwa alipe tena, ina uongofu tena, yaelekeza maisha mazuri, lakini ikawa ni mapambano baina ya watu ambao kwamba wanaomfuata shaitan na watu wanaomfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha tutla alaihi ayatuna, wanaposomewa hawa watu aya zetu, Qur'ani ikisomwa, wala mustakbiran, hupatia nyongo, kisha tena akawa na kibri, huondoka hata kikamwe kusikiza maneno yale. Kama watu wakiwa katika mkutano wao wa kinyumbani, ikiwa kuna mtu yuwazungumza maneno na yeye hakubaliani nayo, atasimame akate ule mkutano aondoke kwa kibri, kwa kukataa haki ya maneno ambayo kwamba anaozungumzwa. Na hawa Qur'ani ilipokuwa ikisomwa, basi na wao walikuwa wala mustakbiran, akigeuka kuipatia mgongo, kisha huku akiwa katika hali ya kibri, kwa sababu haki iko wazi na yeye ameikataa. Kibri ni kukataa haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelezea kibri, moja katika alama za kibri ni mtu kukataa haki. Kibri si tu madharau fulani peke yake, la, hata kule kukataa haki. Haki waiona iko wazi katika nyumba, labda kwa zungumzwa haki fulani, wewe ukaikataa. Katika mtaa waikataa, katika mji wakataa, wakataa kwa sababu wewe huelewani tu labda na ule mtu. Hiyo ni kibri moja kwa moja. Mwenyezi Mungu akieleza hali ya watu kama hawa, kaan lam yasma'ha, ajifanya kana kwamba yeye hakuyasikia kamwe yale yaliyozungumzwa. Mimi siyajui kamwe mimi. Kuna watu ayajua yote, ayajua tena kwa 3D, kujua kwa 3D, ayajua hivi, ayajua ya hivi, ayajua kwa hivi, lakini atajifanya kama hamnazo. Waswahili wasema jifanya hamnazo, yule ajua kila jambo. Ndio hawa ambao kwamba kaan lam yasma'ha kaanna fi udhunaihi waqra, kana kwamba katika masikio yake kuna vizibo. Mazungumzo yazungumzwa na wewe uko pale na umeyasikia, kisha wadai kwa wewe hukuyasikia mazungumzo kama yale. Basi Mwenyezi Mungu asema huyu kana kwamba yeye ana vizibo, hasikii maneno kama yale. Basi ikiwa mtu atakuwa katika hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu asema fabashirhu. Hii fabashirhu yavutia, mbashirie. Ukiambiwa mbashirie, maanake kuna mambo mazuri. Na hii ni moja katika uslubu wa kibalagha, watumia lugha ya tamshi zuri kwa kueleza kitu kibaya baadaye, ili ule mtu asikize. Fabashirhu, basi mbashirieni. Kubashiriwa ni pepo, kubashiriwa ni riziki, kubashiriwa ni khairi, kubashiriwa ni umri mzuri. Lakini hapa ambiwa fabashiru biadhabin alim, mpeni bishara huyu. Akigeuka kwamba basi ni adhabu yenye uchungu ndio ambao kwamba utakayoipata wewe. Ni uslubu madhin urida bihi dham, wanasema watu wa balagha. Yani ni uslubu umekuja katika namna ya sifa, kumbe ndani yake kuna dham, kuna mabaya yalokusudiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameeleza hali ya hawa watu, wameyasikia lakini wana kibri, wanayakataa, wajifanya kana kwamba wao masikio yao hayasikii kamwe. Baada ya kueleza watu wabaya kama hawa, Mwenyezi Mungu akaeleza vile vile watu wazuri, innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao kwamba walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya kazi kuyatenda mazuri. Na hii ni kukusanya mambo mawili. Amanu yani ndani, amanu ni amali ya ndani, amilu salihat ni amali ya nje ya vitendo. Ndani na nje kote kuko sawasawa katika kufanya mambo. Imani imekaa na matendo yake pia ni mazuri. Basi watu kama hao, lahum jannatun naim, hao wana mapepo, sio jannatun, la jannatun, wana mapepo ya kila aina. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia pepo zile zina kila aina ya neema ndani yake, kila mazuri yako pale. Ndio ikasifiwa pepo ma la ainun ra'at, ndani kuna mambo ambayo kwamba macho hayajaona, wala udhunun sami'at, wala masikio kusikia.
Taban Qur'ani imeeleza, tutasema tumesikia, lakini namna utakavyokuwa umesikia na vile utakavyoleta sura yake sivyo mambo ambayo kwamba utakavyoyaona. Wala khatara ala qalbi bashar, hata kupita kwenye moyo hii pepo itakuwa iko namna hii, sivyo. Hali ni kubwa kushinda hivyo ambavyo kwamba itakayokuwa kule. Tena sio wataingia peponi labda kwa muda maalumu wafurahi kisha watolewe, la, khalidina fiha, watakuwa katika maisha ya milele, hakuna tena kufa. Milioni ngapi utaishi umri wako? Milioni 2, milioni 5, hakuna. Pamoja na kuwa sisi hapa duniani twajua twaishi miaka 60, 70, 80 twaenda, lakini hata ukifika kwenye miaka 80 na wewe utaabani, hutaki kufa bado. Labda huwezi kufanya kazi, mwili sasa ushavunjika, huwezi kutembea vizuri, lakini ukiambiwa basi leo insha Allah taala tutakuletea Israeli saa 8, hakubali, hataki kufa. Na yeye ajiona hana lolote, hana faida tena katika maisha, lakini roho yapenda kuishi, roho yapenda kuishi. Kwa hiyo sura ya kule usije ukasema basi tutaishi tutachoka mno, twaishi tu miaka 100, 200, 300, twenda hakuna mwisho huko. La, roho yenyewe mwanzo hukubali kufa. Kwa hiyo kule, ikiwa hapa kwenye shida na taabu na dhiki hutaki kufa, je, kule hakuna kufanya kazi, kule hakuna jua kali, kule ukitaka kitu ni kun fayakun, wataka matunda hakuna kumeza na kusubiri msimu, mwida kumeingia wadudu, utafute dawa ufanye hivi, hakuna. Wataka matunda, matunda pale pale wayapata. Watamani chakula gani? Ipo. Wataka wanawake wa uzuri aina gani? Wapo. Hapa labda ukitaka wanawake wazuri wa aina fulani, waona sina bajeti yake, afadhali tuende hivi hivi, tuna hawa hawa ambao kwamba tuko nao, wale labda wataka mamilioni. La, kule hakuna cha kutaka milioni wala nini, kuna mahurun ain kila aina, wataka warefu, wataka wafupi, wataka wanene, wataka wembamba, vile kwa raha yako, tena kwa idadi utakayo, kila namna ya furaha. Hakuna maradhi, hakuna siku wa mwanakitwa leo jino bana laniumiza, leo sijui nimeamka mwili umevundika vundika. Yote hayo yatakufa, mauti yatauliwa, magonjwa yatauliwa, mauti yatauliwa. Hakuna vitu kama hizo peponi, ni raha juu ya raha katika maisha hayo. Khalidina fiha, maisha ya milele. Wa'ada Allahi haqa, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Usione haya maneno yazungumzwa ni ngano, haya maneno yazungumzwa ni hakika. Pale ukiwa wafa ndo utaona sasa, imekuwaje mimi nikapoteza umri wangu, ilikuwaje mimi nikafanya hili na lile. Hapo itakuwa majuto hayasaidii tena. Ndo Mwenyezi Mungu akwambia wa'ada Allahi haqa, jua haya ni ahdi Mwenyezi Mungu azungumza ya haki ya kweli yatakuweko. Wa huwa al-azizul hakim. Tena ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usione anakuambia kuna pepo utaishi milele na ni mambo ya kweli, ukaona labda yuwakuhitajia wewe. Ana izz, hahitaji kamwe mtu. Lau mutaasi nyote, pepo kusiingia yoyote, yeye abakia ni aziz, ni mtukufu. Tofauti na watawala wengine. Watawala wengine hawana izz, izz yake iko kwenye kile kiti pale akikaa. Ikifika mwisho wa kiti huwa mnyonge kushinda watu wote. Apite kitotoro hiki ataka kura, apite kitotoro kile, wasiwasi, aite huyu amwite yule, sasa yatakuwaje? Ataka kurudisha ile izi yake. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kura za watu wala hahitaji watu kamwe kwa lolote. Yeye ana izi yenye kudumu. Tena Al-Hakim, ana hikma katika kuumba, ana hikma katika kuandaa, ana hikma katika kuweka mambo. Na utakuta kilma cha hakim hapa kimekuja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pale nyuma kulikuja kilma cha hakim kwenye Qur'ani. Kwa hiyo hikma imerudi mara ya pili, kwa sababu hii sura ni ya Luqman, na Luqman ni Luqmanul Hakim. Sasa utakuta kuna munasaba baina ya kuwa sisi twaja kumzungumza mtu ambaye kwamba aitwa Luqmanul Hakim, na Mwenyezi Mungu katika hii sura Qur'ani akaiita Tilka ayatul kitabi alhakim. Na alipojitaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alazizu alhakim, kwa sababu kuna na Luqmanul Hakim. Kuna hikma yakaa kwa Mwenyezi Mungu, kuna hikma yakaa kwenye maandishi, kuna hikma inakaa kwa watu. Kwa hiyo haya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaeleza kwa ajili ya hatari ya wale ambao kwamba wanaozuia watu wasisikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa huu munasaba wa hii aya, lahwa alhadith, lahwa alhadith, ndipo mahali ulama wanazungumzia hukumu ya nyimbo. Je, nyimbo yafaa au haifai? Yafaa mtu mara nyingine awashe kaseti asikize nyimbo apumbae au haifai? Haya masala yanazungumzwa katika aya hii zaidi kushinda zile aya mbili nyingine. La kwanza hapa Mwenyezi Mungu amesema lahwa alhadith, lahwa alhadith, maneno yenye kupumbaza. Na maana ya lahu ni jambo lenye kukuondoa kwenye kitu. Kitu chochote kikikuondoa mahali, yani mfano wamsikiza mtu, yule mtu yuwazungumza, ukasikia king'ora mathalan, akili yako ikatoka kule ikaenda kwenye king'ora, nani mgonjwa tena? Bismillah, apelekwa wapi huyu? Ona hiyo shughuli hiyo, ile kuondoka inaitwa lahu. Kwa hiyo king'ora kwako imekuwa ni lahu, lakini badala ya kuwa lahu alhadith itakuwa lahu king'ora, itakuwa ni lahu king'ora, sio lahu alhadith. Au mtu ukasikia nyimbo mathalan, na wewe ulikuwa wasikiza darsa, wasoma, waswali, akili ikapotea ikaenda kule, ile itakuwa sasa ni lahu alhadith, mazungumzo yamekuvuta. Je, swala la kwanza linalojitokeza, Muislamu afaa kuwa na wakati usohusiana na kufanya ibada? Yani awe ana lahu fulani. Hili ndo swali la kwanza lajitokeza. Au Muislamu yeye kuanzia kuamka ni swala, Qur'ani, darsa, kazi, Qur'ani, darsa, kuswali, kufunga, yani iko namna hiyo? La, ulama wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wenyewe, rawihu anfusakum sa'atan fasaa, zipumzisheni, zipatieni kidogo nafasi nafsi zenu. Saa wafanya ibada, waingia kwa Mwenyezi Mungu, saa lingine wapumbaa. Yani hii ya kusudia kupumbaa. Bila ya kupumbaa maisha mara nyingine yanakuwa magumu, yanakuwa unayahisi yamebana. Ila kwa wale rijal, wale watu wakubwa, wao hawana hilo, wao huishi kwenye ibada 24 hours. Lakini hili aloambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aambia watu kijumla, ambaye kwamba hawezi maisha kama hayo, basi saatan fasaa. Ndio utakuta hata wanazuoni wakimaliza kuswali, wakimaliza darsa, wakimaliza kadhaa, labda katika zile nyakati za baada al-asri, mara nyingi zamani wakikaa kwenye baraza, wanazuoni, mawali, watu wema, wakikaa na wenzao na kahawa, wakizungumza, wakiteka, wakipumbaa, wakitoa visa, visa vingine hata sifa kweli kamwe, mvajuha labda, wateke, wafurahi. Ile pia ni lahu, sio ile ni lahu, lakini ni haram? La, si haram, kwa sababu lahu ile haikuwazuia wao kuswali, haikuwazuia wao kutoa darsa, haikuwazuia wao kufanya hizbu yao, haikuwazuia wao kusikiza adhan, haikuwazuia wao kufanya lolote katika khairi ambayo kwamba wanayoifanya katika maisha yao. Mambo yote yamekwenda kwa mipango na namna mzuri, na hilo utalikuta hata majumbani. Watu watakula, baada ya kula watakaa waanze kupiga story hii na ile, watekeshane kwi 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 kwi, watekeshane, lakini story si za kusengenya. La, ikiwa mutakaa mwanze kumsengenya yule mumteke, mwanze kumzungumza yule mumteke, la, hiyo ni haram.
Tuzungumza kwa watu wamekaa wapiga tu story, hazihusiani na kusengenya, hazihusiani na kumtia mtu kwenye dhulma, haihusiani na kukhini, ni mazungumzo tu hayana jambo, visa visa, maneno maneno, labda umekaa hivi mtu akwambia unkaa hivi, mara itoke kitekesho pale mukateka. Ile ni lahu, haina neno. Kwa hiyo Uislamu haujakataza watu kupumbaa. Hili ni jambo muhimu sana, na ndio hata kuna kaul ya Ibn Abbas alikuwa akihimiza al-ihmadh. Ihmadh wasema ni maneno ya kupumbaa, yani watu wakishakula nini. Ibn Abbas alikuwa akipenda kidogo watu wapiga story kidogo, kama kusaga chakula, kudigest chakula yani, au namna hiyo, piga story kisha kila mtu aenda zake kazini kwake, lakini hazina kusengenya, hazina urongo, hazina khiana, hazina mipango mibaya, ni maneno yana uhalali ndani yake na mubaha. Hili katika Uislamu la ruhusika, wala huwezi kuliharamisha. Lakini tukirudi sasa katika nyimbo, kwa hiyo mwanzo mimi nimependa tuweke vizuri lahu ni kitu gani, ili tujue tuishi namna gani. Wafaa kuwa na lahu, na hili pia tumeliona kwa ulama, lakini lahu yenyewe ni hivyo, wanazungumza visa vya zamani vya kuchekesha. Kulikuwa kuna fulani bin fulani, alikuwa siku moja kuna mtu amemfuata, alipomfuata, alipomuuliza hivi akamjibu hivi, watu wakateka wakafurahi, basi namna hiyo. Siku zile pia kuna huyu kadhaa. Hata kuna visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam hutolewa ndani pia kuna inakutekesha. Kwa hiyo haya yote ni lahu ambayo kwamba inaruhusika. Sasa tuje kwenye nyimbo. Nyimbo kuna aina mbili. Kuna nyimbo ambazo kwamba hazitumii ala yoyote, haitumii ala yoyote. Kama vile utakuta mara nyingine kuna zile kasida zatolewa bila ya kupigwa twari, bila ya kasba, yatolewa kwa sauti nzuri mpaka kila mtu yotingisha kitwa. Hasa kwenye samai kuna ile bila ya matwari mwanzo hutolewa, ikatolewa sauti kisha mtu akasoma ile abiati. Hizi nyimbo au kasida ambazo kwamba nikisema nyimbo nakusudia yenye sauti sauti ile, kupandisha kushusha, iwe utaita kasida, utaita nashida, utaita aswida, utaita vovote we ite, lakini mimi nakusudia maneno yenye kuletwa kwa sauti maalum nzuri. Haya ambayo kwamba hayatumii ala yoyote, hakuna ala inayotumika. Kuna aina mbili. Kunayo maneno ambayo kwamba yatazungumzwa yenye kupandisha shahwa watu na kufikiria maasiya. Ukazungumzwa abiati za mwanamke hivi mpaka wewe ukawa wataka kurengwa, sasa wewe ndio ukatafute mwanamke. Au abiati kwa sauti nzuri zikaja zikawa zinaleta chuki, zaleta chuki. Kunazo mashairi ambayo kwamba ukiyasikia utaondoka pale wewe wataka kwenda kumpiga ndugu yako ambaye kwamba labda alikukosea kwa jambo fulani, yale maneno yalivyo. Maneno ya namna hii ni haram kwa ijma', hayana khilafu haya, hata kama haikupigwa gita wala kasba wala twari. Masala wajua watu wanaruka tu kwenye matwari mara nyingine mpaka uanze huku kwenye asili. Hata maneno ambayo kwamba hayana matwari hayana chochote, lakini ndani yake yanakumpeleka mtu kwenye maasiya, haya hayafai. Ama yakiwa ni maneno mazuri yaeleza dini kwa mashairi mazuri ya kutia wewe mahaba ya Mtume, ya kukumbusha pepo, ya kufanya wewe utubie, maneno ya kueleza kaburi. Kunayo yule Mzanzibar huwa ana mashairi hutoa kwenye ma YouTube mazuri sana ya jeneza na makaburi, wewe mwenyewe ukisikia wakumbuka akhira pale pale. Hayana kasba, hayana twari, hayana chochote, mashairi na sauti yake nyororo nzuri kabisa. Ile ni halali bil ittifaq, haina maneno yale, kwa sababu hayakutoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno ambayo kwamba hayana ala, kuna mara mbili, kuna yenye kukupeleka kwenye ubaya au yenye kukupeleka kwenye mazuri. Haya ya ubaya ni haramu, haya yenye kukupeleka kwenye mazuri yanafaa.
Twende kwenye maneno ambayo kwamba au nyimbo zitaimbwa na ala. Kuna ala ambazo kwamba zikitumika hazina khilafu kwa ulama, hazina khilafu. Matwari hayana khilafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona wanawake wapiga matwari, Saidina Abubakar au Saidina Umar akataka kuwafukuza Saidina Abubakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia la, wawate hawa wana furaha, wawate waimbe wenyewe. Wakawaupiga matwari na wakiimba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia. Hadithi nyingine sahih iko kwenye Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alfaslu baina alhalali walharami addufu wassaut. Hadithi ni sahih. Kupambanua baina ya ndoa na zinaa, yani tendo la halali na haramu, yakusudia ndoa na zina, ni dufu, twari pamoja na sauti. Mtu anayetaka kuzini hataambia watu ndio nimpige matwari, wala hakutoimbwa, huwa nchini kwa chini huko, mambo ya malizo huko huko chini. Ndio Mtume akaeka mizani akasema alfaslu baina alhalali walharam. Ukitaka kujua hili ni zina au hii ni ndoa, basi utakuta kuna adufu wa saut, watu watafurahi, kutapigwa pigwa, watu wataimba imba. Na hapa haikusemwa dufu lipigwe na wanawake wala wanaume. Ndio ulama wakasema la, huwezi kusema matwari hupigwa na wanawake peke yake. Hata kama wakati wa Mtume alipokwenda Madina alipigiwa matwari na wanawake, na hizi hadithi zingine zaonesha ni majawari ndio walopiga. Au itabidi na sisi sherehe zetu tuwalete wanawake ubavuni pale watupigie, ndio itakuwa ni halali. Lakini kwa nini wanawake ndio hadithi zilivyokuja walikuwa ni wanawake? Ilikuwa ni ada za Waarabu. Ada huwezi kuichukulia hukumu, ada huwezi kuichukulia hukumu pale ya kuwa hii basi ndio ni kaida yetu kwa watu wote ulimwenguni. La, ada hubakia pale mahali na ikawa ni hukumu pale mahali, haiwi ni hukumu ulimwengu mzima. Kila mahali patatofautiana katika ada zao. Kwa hiyo ikiwa ni matari haina khilafu kwa ulama, inafaa watu wapige matari, watoe maneno mazuri, kwa sharti maneno yawe ni mazuri. Ikiwa maneno ni mabaya, hata bila ya matwari ni haramu. Itakuwa tushamalizana na maneno mabaya sisi kuanzia katika kifungu cha kwanza. Maneno mabaya yawe kwa matwari, yawe si matwari, yawe ni wanaume, yawe ni wanawake, ni haramu. Ama ikiwa ala ni mfano wa mizmar, mizmar ni kasba, hii ina khilafu kwa ulama. Kuna wengine wenye kusema haifai kutumia kasba, mizmar, na wengine wanasema inafaa. Wanaosema haifai wanategemea hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar alikuwa yuwapita akasikia mizmar, ilikuwa kuna mtu ana mbuzi wake. Sasa akichoka ukaa kando akapiga hivi akafurahi mwenyewe akajinashitisha, kisha haya akaenda. Hakuna matepu zamani, ibidi upige mwenyewe tu, wewe mwenyewe uwe ntepu. Ibn Umar alipopita akaweka vidole vyake kwenye masikio, akapita mpaka ikawa ile sauti haisikii. Akasema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivi. Wakachukua hii ni hujja ya kuharamisha mizmar. Lakini bilmuqabil wanasema la, hiyo si huja ya kuharamisha, hiyo ni huja ya kuhalalisha. Hiyo ni huja ya kuhalalisha, si kuharamisha. Vipi? Wasema kama ingekuwa ni haramu, sio angetia vidole masikioni akapita, angemwambia yule wewe wafanya haramu wacha, angemwambia yule wewe wafanya haramu wacha. Na madamu kama amemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amefanya hivyo, Mtume ndo aula kabisa, alikuwa hafai kutia tu vidole masikioni, alikuwa amwambia yule mtu hili jambo ni haramu. Yeye ni mtu wa sheria, aeleze sheria, sio kuifungia mato sheria. Kwa hiyo wakasema la, hii ni dalili ya halali, bora mtu aepukane. Waona sasa hukumu inavyokuja ya kuwa hii Ni halal watu wakifanya wawate. Wewe ambaye kwamba waona haipendezi, wewe wacha, kwa sababu makamu ya nubua haichukuani na kasba, lakini makamu ya awami nas ni kitu cha kawaida kwao. Kwa hiyo yeye akachunga makamu yake, ndio maana hakumwambia yule hii ni haramu wacha. Na Ibn Umar akachunga makamu yake, hakumwambia yule hii ni haramu wacha. Kwa hiyo kuna mtu kuchunga hususia yake, kama wewe kwako wewe hailekei, lakini kwa watu wengine usiwaharamishie, inalekea. Kwa hiyo haya ndio utakuta ulama wanavyoyazungumzia masala ya nyimbo. Ama ala isokuwa ya matari, isipokuwa ya kasba, hivi sasa tumefika mpaka kwenye mapiano, tumefika kwenye magita, kumefika na vyombo vingi ambavyo kwamba vimetokea. Hizi zina khilaf kubwa kwa ulama, huu ndo ni ukweli. Zina khilaf kubwa kwa ulama. Ulama wenye kusema ni haramu na wana hujja za nguvu, na ulama wenye kusema ni halali wana hujja za nguvu. Yani pande zote zina hujja. Na mahali pakiwa na khilaf namna hiyo, huwa sasa hakuna kugombana. Kunapotokea khilafu za namna hiyo, huwa hakuna tena kugombana, mlango wa kugombana huwa umefungika. La yunkaru almukhtalafun fi, hapingwi mtu kwa jambo ambalo kwamba analolifanya ulama wamekhtalifiana ndani yake, huwa humpingi yeye wa mwata na wewe waendelea na msimamo wako. Kwa hiyo suala la kutumia hizi ala ni mahali penye khilafu kubwa sana. Ndio maana utawakuta hata wale wenye kusema inafaa, mara nyingine humwambia huyu anayesema haifai, wewe mwenyewe watembea na simu ndani yake kuna hizo hizo toni ambazo kwamba zatolewa na magita au na mapiano, kwa sababu ile toni yake ntoka na kile kugonga hivi ting ting ting, na wewe yako intoka kiteknolojia tu ndani kumesetiwa tu ting ting ting, ni hayo hayo, mwisho sote tumeangukia hapo hapo. Lakini tofauti ni umetumia ala gani. Huyu ametumia teknolojia fulani na huyu ametumia ala ya mikono, sio ya electricity au ya electronic. Huyu ametumia electronic, wewe umetumia manual, lakini nyote mwisho mumetoa sauti kadhaa. Kwa hiyo haya masala kwa hakika yana khilafu. Kwa hiyo haifai watu kugombana. Wewe hupendi usipende, unazo dalili wala hupingwi. Na yule ambaye kwamba apenda apenda, awachwe apende, na anazo dalili. Kitu cha muhimu ni kufata dhawabit ambazo kwamba nitazitaja baadhi zake. La kwanza, huyu mwenye kusema mimi napenda, huyu mwenye kusema mimi napenda, hufai kusikiza nyimbo yoyote ambayo kwamba itakufanya wewe uende ukatafute wanawake, ni haramu. Yani wewe ukikaa pale ukisikiza, badala ya kumfikiria mke wako, wafikiria nitaenda kuiba vipi kule, imma mke wa mtu au msichana au niende nikatongoze, ni haramu. Kwa hiyo nyimbo yoyote ambayo kwamba ina ithara ya shahwa haifai. Kwa hiyo ni muhimu kuchunga ni maneno gani unayoyasikia. La pili, vile vile ulama wanasema ya kuwa isiwe nyimbo ile pia inakupeleka wewe kwenye chuki. Yani kuna nyimbo ukaanza kusikia hivi, waanza kukumbuka dhulma za ndugu yako, waanza kukumbuka dhulma za babu alikosea kwenye mambo fulani, waanza kukumbuka dhulma za yule, yani wakumbushiana shari. Pia haifai, kwa sababu itakuwa haya maneno ya kupeleka kwenye njia makosa, ni haramu. Hata kama ni nyimbo yapigwa na matwari peke yake pia haifai. Lingine wanalolitaja ulama ya kuwa lazima iwe ina kipimo hiyo nyimbo, manake kuna watu wameshakuwa ni kama imekuwa ni drug, Kuanzia halali mpaka nyimbo masikioni. Akiamka tu mwanzo atawasha nyimbo, yani yeye haendi bila ya nyimbo. Kufika katika hali kama hiyo ya idman ni haram. Yatakikaniwa nyimbo iwe ni wakati tu hivi wapumbaa kidogo, wasikiza, wafurahi, ya kukumbusha kwa Mwenyezi Mungu, ya kukumbusha kama hizi kasida zinazotolewa. Mashallah, tuna magrupu kadha wa kadha yametoka katika ulimwengu, hata Malindi yetu pia tunayo kina Zamzama na wengineo, makasida ambao kwamba utayasikiza utafurahi, watu watamswalia Mtume, watu watamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingine zina dua, zingine zina yani yana mambo mazuri ndani yake, lakini iwe itakupelekea wewe chuki, iwe sasa wewe wasikiza kasida nzuri ya kumswalia Mtume, magharibi yaswaliwa, wewe wamsikiza Mtume, huyo Mtume hataki kusikizwa namna hiyo, magharibi kaswali. Yani ndio tutasema lazima iwe ina kipimo, sio tukisema yafaa ndo basi kwa faa kweli kweli mpaka swala za tupwa usiku. Wewe umewasha kasida yako upumbae ya kupeleka mpaka saa 7, ukilala ndio mpaka saa 1 alfajiri ya kupita. La, hakuna mambo hayo. Hata wanaosema yafaa kwa sulubu hii ni haram, haifai kutumia. Kwa hiyo hizi ni baadhi za dhawabit ambazo kwamba ulama wanasema ili mtu afae kusikiza nyimbo kwa namna hii ambayo kwamba tulioeleza. Kwa hiyo nataraji nimefikisha kwa uchache suala la nyimbo katika Uislamu, baina ya kufaa na kutofaa na dhawabit zake, na tuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.